Kiza.
Bwana nipatie na nini?
Bro, hiyo dawa mimi hutembea nayo kila wakati. Sijaiacha kwa baki yangu.
Taacha zako wewe.
Sijaiacha kwa baki yangu.
Leta simu yangu.
Acha mwache.
Kila wakati tukikula lazima nimwekee.
Leta simu yangu.
Kila
Ambia tumbo inaniuma, unaniambiaga ngo ni nyoka.
anakuambia ngaje?
Ananiambia se ngo ni manyoka zinanikulaga.
Manyoka zinakukulia wapi sasa?
Mutumbo.
Nayo.
Tulia, tulia.
Mimi nataka kutembea na dawa.
Tulia.
Na ni dawa gani imeandikwa hapo unatembea?
Nataka kutembea na dawa.
Madamu, acha kunifuata fuata.
Nataka wewe unatuharibia ndoa kwa nini?
Sasa mimi namu unanifuruta nini?
Unaniharibia dili yangu kwa nini?
Didi
Wewe.
Madamu, acha kunisukuma venye unanisukuma. Ni dawa ya nini?
Nini?
Si ni dawa ya penya, ya panya.
Hii ni nini? Dawa ya unatembeanga na dawa ya panya?
Si nilikuwa nataka kuwekea. Si tulinunua nikiwa na wewe, huko na nikinunua.
Unatembeanga na dawa ya panya?
Huku niona nikinunua.
Ndio vitu gani?
Huku niona
Hii ni dawa gani?
Mtu ndawa nini?
nikinunua.
Ni dawa ya nini?
Ya panya nafanya nini?
Hii ni dawa ya panya. Wewe uone kuna panya zinakula vitu huko.
Mule hakuna panya mle ndani. Kule kupako panya.
Wewe.
Hii ni dawa ya nini madam?
Hii ni dawa ya panya.
Siko na panya. Atuna.
Simuone ni dawa ya panya.
Aiwe.
Hii
Hebu tuone.
Haiwezi, ni vitu gani? Tulia.
Hii ni dawa ya nini madam?
ya panya.
Hii ni dawa ya panya.
Unaona?
Dawa ya panya inakaanga hivi. Hii ni dawa ya panya.
Ni dawa ya panya.
Madamu, acha kutubeba venye unatubeba.
Pange sana yeye na ako na bwana mwingine. Na huko pia hata ameshaharibu.
Ai, nini?
Juu hivi vitu vya zimekuja, huyu bwana yake akajua kumbe alikuwa na we na alikuwa na huyu.
Ameharibu nini?
Oh, pia bwana yake ako kwa hii deal.
Ati?
Bwana ya huyo mwanamke ako kwa hii deal.
Ai.
Juu alikuwa anatoa hizi pesa akimpelekea.
Akipelekea bwana yake.
Akipeleke, yaani anatoa pesa kwa brother yangu anapelekea bwanake.
Ndio waendelee, ndio walipe.
Sasa ameharibu huyu mtu huku chini.
Amechukua hizo mbegu zake, ameharibu hawezi saa, lakini
Ai, kwani huyo mwanamke si ni mchawi?
Utasaidika aje kwa hilo tu?
Sio mtu wa kawaida.
hiyo mimi nitawasaidia nikiweka dawa yangu vile huyu amesema anataka kuja kama anajikuna. Hivi hivyo ndo nitafanya.
Umetaka kuja kama anawashwa washwa.
Yaani kabisa ajikune kune, yani hata sahi.
Akipenda jikune kune sasa. Mtu wewe kama unaweza kufanya hivyo fanya hivyo.
Hi guys, welcome to Kitosmart KE TV. We say thank you, tuna appreciate na tumeweza kukuja hapa kwa sababu ya masuala mawili matatu ama mambo ya tumekuwa tukifanya. Kwa sababu nashukuru sana kwa muda wenu, kwa wale wame take time, wame comment, wengine wametupea piece of advice, wengine wamepiga simu tumeongeleshana, na kwa wale wote mmekuwa na sisi, mimi nimesema thank you, and if you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that tunakuwa recommended na sisi wote tunafanya kitu kinachohitajika ama tunafikia watu wengi. So while I'm talking like this, I have these two families from our neighbors countries from Rwanda, Burundi, and we are here now just tuone kama tutaweza kutatua hili swala. Ndugu yangu hapa Patrick amelia sana aweze kutafutiwa daktari, and I think you remember the yesterday's video nilikuwa tumeongea na daktari na pia sistaka amesema iko sawa. Tumeongea na daktari lakini hatujui kama yatafanikiwa, lakini we all hope for the best, na sisi wote tuachie Mungu na tuseme kila kitu kitakuwa sawa. So nikiongea hivi, Patrick amekuwa anakaa with one of my teams here, amekuwa akikaa na director wangu na Bob na huyu jamaa mwingine, walikuwa wanakaa pamoja since jana. Sikuwa nimemrelease aende, leo asubuhi nimeweza kuita sister yake. Na while I'm talking like this, umeshinda ukiniuliza daktari ako wapi, daktari ako wapi, sababu wewe unataka kupata haki yako, si kweli?
Mimi nataka mambo yangu arudie. Sasa giso nilikuja hapa maana mimi nataka hapa ni daktari. Akuja afanye anisaidie. Si pesa nimetoa. Sasa
So tukiongea hivi daktari anakuja, saa hii tukiongea hivi tumemwona anakuja. That's why tumewasha kamera na hatutaki ku waste time. Hatutaki ku waste time. Maybe kama mtu ako na swali anaweza uliza kwa upande wangu before daktari afike. Uko na swali lolote maybe?
Mimi swali langu ni huyo daktari unamwamini kweli?
Okay, mimi nimaiona wakishuhudia kufanya mambo mawili matatu, lakini wacha sisi kila kitu tunasemanga tumweke Mungu mbele, si ni ukweli?
Eh.
Daktari afanye, Mungu atende, si ni ukweli Patrick? Ama bado uamini hiyo?
Mie sio nikindaaminia aje. Mie ndaaminia nikiona. Kwa sababu mimi hivi hauwezi niambia sime ngo ndio maana niko hapa. Nasubiri mambo yangu arudie.
Si unajua watu wengi wanajifanya ati ni madaktari sijui nini na unataka tu kuibia watu pesa.
Sasa nikuulize kwa swali. Sasa ikishindikana pesa yetu tulimpatia ya advance atarudisha.
Okay, sisi wote tuombe isishindikane, tuseme tuamini kuwa inaweza fanyika, si ni ukweli?
Hayo.
Sawa, acha tuamini.
Tukuwe na imani sisi wote, si ndio Esther?
Sawa.
Yeah, jamaa amekaa vizuri,
Hey.
mimi nimemchunga vizuri, si ni ukweli?
Umemchunga vizuri naona tu.
Kwanza.
Sema kizuri tu, hata daktari angekuja. Mimi nataka bro. Mimi nateseka hii wakati mimi niko vibaya sana. Mimi na kulala silali, sikuwa napata usingizi. Cha mimi nataka vraiment, yeah, nikiona nakiaka anasaidia mama yangu, yeah. Mimi sijui nitasema nini kwa sababu mpaka hivi siaminia kweli kama mambo yangu atarudi.
Natumai daktari mwenyewe ndio huyo ameweza kufika na anakuja tu kwa mwendo wa aste aste, hana mambo mingi. Wacha haya afanye kazi yake tuone sababu ya kuamini kitu mtu kufanikiwa. Si ni ukweli Esther?
Sawa, acha tuone kama tutafanikiwa.
So swali langu in case mfanikiwe, bado mtakaa Kenya ama mnasema mtatoka Kenya?
Sasa hapo tutaongea na brother yangu. Tujue kama tutarudi ama tutaendelea kukaa hapa.
Najua sasa bro umesoma lesson.
Nimesoma lesson, nikirudisha mambo yangu hivi.
Daktari, karibu. Sisi tuko hapa.
Habari zenu?
Asante sana. Ya tumefika sinzi tuonane ile wakati mwingine.
Oh, mko wazima?
Sisi tuko wazima na I think karibu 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 karibu. Yeah. Daktari, mimi nimekuita na I think uliongea na hao. Hawa ndo watu, hao ndo mliongea, na sijataka ati tukue na introduction mingi kwa kamera ama ikue tushawasha kamera, na pole kwa kukosa kuambia kuwa tumewasha kamera, sababu si tunataka tufanye hii mambo kwa haraka, kwa sababu ndugu yetu hapa hivi ako na wasiwasi, hajakula.
Oh, ndo niliongea nao. Mbona hukuniambia kama mtaasha kamera? Ujue kuna vitu havivai ama hazivai kufanya. But mimi nimeona mmewasha kamera na hamkuwa mmeniambia why.
Lakini daktari, kulingana na kazi yetu lazima tuko kwa kamera, ama unaogopa kamera?
Hapana, tuogopi manake tumefanya kazi mingi.
Sawa. Sasa daktari, mimi ndawapea hii fursa muweze kuongeleshana na hawa watu wako hapa kulingana na venye iko. Sijui nitapea nani simu mwenye anaweza eleza vizuri, na sijui nipee Patrick ama nipee Esther? Nipee dadake. Esther shika, I think utatake wakati muulizane na daktari mjibizane. Karibu. Utajiintroduce kwanza, unaitwa nini, daktari nani, tukiendelea.
I think mlishanijua, sitarudia hiyo. Sitarudia hiyo, ila kazi yetu lazima tunapichanga maombi. Sisi tunafanya kazi lakini Mungu ndiye anayefanya kazi zetu. Mungu anaponya. Tunafanya na Mungu anatenda. Sisi manake sisi ni wanadamu, ila ni Mungu ndiye anajua sisi tunaishi aje, tunakula aje, tunakunywa aje. Ya manake tunafanya kazi, Mungu ndiye anayeponya kila kitu. Kama unaweza kubali tena tuamini, tuombe kwa ajili ya hayo.
Yeah.
Wacha tuamini na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, ni wakati mwingine Baba, mchana wa leo tuacha mbele zako tukisema ni asante kwa ajili ya muda huu na dakika hii Jehova Jireh, maana umekuwa pamoja nami Baba, umenielekeza, tumekuja tumesafiri na wengine, lakini Bwana kuna wale wamesafiri siku ya leo lakini hawajafika, ila sisi tumefika. Mimi nimefika, nasema ni asante. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako, ila Baba uwepo wako ukatoshe, neema yako inaponya, neema yako inatosha, manake sisi tunatibu, lakini mponyaji ni wewe, mlinzi ni wewe, wewe ndiye unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Asante kwa ajili huyu ndugu na huyu dada Jehova Jireh, wanalia mali zao, wanataka zirejeshewe Bwana. Najua kwamba Mungu sisi tunapotibu wewe unatenda Jehova Jireh. Asante kwa ajili ya ndugu yetu aliye baba yangu, tuniita Baba nifike mahali hapa. Mungu mbariki na umuinue katika jina lako Yesu Kristo, tunaomba hata na kuamini. Amen.
Amen. Sasa
Yeah.
huyu unayemwona hapa, huyo ni brother yangu na mimi ni sister yake mdogo. Sasa sisi najua siku ile tulikupigia simu na tukakuambia kila kitu. Ila tu hata leo nirudie tena nikwambie. Maana huyo brother yangu alipatana na mwanamke wakapendana na wakaamua waishi kwa nyumba moja.
Yeah.
Sasa brother yangu kuna pesa alikuwa nazo akasema acha kwanza nifungue nini kazi.
Yeah.
So sisi huyo brother yangu hana nani idea huku, ako na passport.
Na nikuulize swali kidogo.
Huyu brother yako mwanamke alipata ni bibi yake ama ni girlfriend? Nataka nijue kutoka hapo kwanza.
Ni girlfriend.
Sasa girlfriend na vitu unasema, endelea tuone kwanza.
Si walikuwa tu wanaishi pamoja kwa nyumba moja. Sasa huyo brother yangu akafikiria kufungua kazi. Sasa akafikiria sasa sina mtu mwingine, acha tu niamini huyu mtu mwenye tunaishi pamoja, tunaishi kwa nyumba moja, niandike kwa nini, kwa majina yake. Sasa akafungua hizo kazi zake, lakini majina ni ya huyo mwanamke.
Sasa akaamua achukue, kwani hii sio wa Kenya ama juu unasema Nikiona umri wa huyu ni mtu ameshapita hata kwa kuchukua ID.
Ndio, sisi si wa Kenya. Sisi si wa Kenya, ni wa Burundi.
Oh, ni wa Burundi. Na mbona kama ni girlfriend ya muamini na andike vitu zake kwa vitu zake, kwa nini?
Walikuwa wanaishi pamoja tena kama miaka 2. Sasa unajua hapo mtu kama mshakaa na yeye miaka 2 unakuwa unamjua vizuri.
Na huyu mtu huyu msichana alikuwa na mtoto wake ama?
Alikuwa hana mtoto.
Wameishi miaka 2.
Sasa brother yangu akakaa akafikiria, akasema dada yangu ako huko Burundi, acha nimtumie nini fare akuje huku. Akatuma pesa, kaongea kwanza na wazazi. Wazazi wakaniambia nenda, hakuna shida yoyote. Sasa mimi nikafika huku. Hiyo nani yote yenye nilifika huku nikakaa na brother yangu, lakini nikaona huyo mwanamke ni kama hanitaki, yani hataki hata kuniona. Sasa nikajiuliza huyu mwanamke kwani ni mwanamke wa aina gani? Aya, mimi nikaongelesha brother yangu, nikamwambia sasa nataka unisaidie, unitafutie nyumba. Maana kuendelea kukaa na nyinyi hapa naona si kitu mzuri. Naomba tu nisaidie. Brother yangu akaniambia sawa, acha nitafikiria nione kama utafanya hivyo. Nikamwambia sawa. Sasa brother yangu akaniambia kuna nyumba nimepata huko.
Akakuchukulia nyumba uishi peke yake.
Akanichukulia nyumba. Sasa nikamuuliza, sasa nitaendelea kukaa hivi bila kazi? Yeye akaniambia acha nitaongea na bibi yangu tuone kama utaenda kufanya kazi kwa hizo nini, kwa hizo kinyozi zangu. Sasa kamwambia sawa. Sasa kanipigia simu akaniambia kesho uanze kazi. Nikamwambia sawa, nikaanza hiyo kazi ya kinyozi. Kitu chenye kilinishangaza, nikauliza huyu nini brother yangu. Nikamuuliza kwani nitakuwa nikifanya kazi bila kuna ni kulipwa? Brother yangu akaniambia utalipwa, haina shida yoyote, utalipwa. So sasa nikamuuliza nitalipwa pesa ngapi? Kaniambia kila mwezi utakuwa unalipwa 15
Thousand ama 100?
Thousand. Sasa nikafikiria, nikamwambia ni sawa. Sasa kitu chenye kilinishangaza, huyo mwanamke alikuwa ananilipa,
Yani dokta ni hivi tu.
Alikuwa ananilipa 8,000 ama 5,000. Sasa nikimuuliza mbona unanikata pesa? Ananiambia wewe usiniingililie. Yaani ananiambia tu mambo ya kunitishia tishia. Na ananiambia ukisubutu kumwambia brother yako nitakufanyia kitu kibaya, na ujue wewe si Mkenya. Hata kuna time yenye nilikuwa nataka kuongelesha nini brother yangu nimwambie hizo shida zote. Nikimpigia tu kidogo brother yangu, huyo mwanamke anachukua simu.
Na mungeweza kupatana mahali muongee na yeye.
Sasa nilikuwa nashindwa nikijaribu tu kumwambia, nao walikuwa wanapendana sawa. Maana naweza kumwambia, niambia sasa wewe hebu acha yani ni uongo, haezi kubali, maana walikuwa wanapendana. Sasa mimi nikasema acha tu niache, maana kila kitu ipo siku kitaweka wazi, atajua ukweli.
Dokta, unaona mimi mwanamke tumeishi naye. Mimi mwanamke tumeishi naye wakati tena tulikuwa tunaishi naye vizuri. Ila sasa chenye mie kilitokeaga, chenye mie kanifanya yani hivi kisu unaniona hapa mimi siko sawa. Siko sawa kwa nini? Unaona Cha kwanza mwanamke mali zote zenye hivi kwa natumia hivi kwa kwanza mimi siishi kwangu. Unaelewa?
Unaishi wapi sasa? Nilisikia ukiniambia jana unaishi kwa dada yako.
Naishi kwa dada yangu. Naishi kwa dada yangu. Ila jua, imagine mtu kama mimi anaishi kwa dada yake. Tena niko na kwangu. Unaelewa? Yaani mwanamke amenifukuza kwa nyumba. Tena sio kunifukuza kwa nyumba tu. Iko na vitu alikuwa ananipatia na kula.
Kuna Kuna vitu nilikuwa nimeelezewa jana.
Ananitilia kwa chakula.
Nikasikia ukisema tulikuwa nakula masteel wire.
Yeah.
Bwana mwekea kwa chakula.
Mpaka hivi ningali nazo. Alikuwa ananiwekea kwa chakula.
Pia hata hiyo.
Ila atanimalize. Na wakati wenye ananifukuza mie kwangu. Alinileteaga kisu, alitaka kunichoma kisu. Unaelewa?
Hiyo nimeisikiza vizuri kesi yenu.
Na chenye mimi niko hapa, chenye mimi nataka. Kila mtu anajua mimi niko mhaki. Mimi ndio niko naongea ukweli. Chenye nilikuwa nataka property zangu zote zirudi kwangu. Mwanamke ajui kusema nitokeaga vitu vyangu. Hivi lakini ndio iko natumia pesa zangu, nyumba kwangu pia mimi naishi, kila kitu kwa nyumba. Mimi alinitupiaga tu manguo. Hivi gisu mimi naniona hapa mimi niko na manguo tu. Sasa mimi nilikuwa nataka unaona itaendeka aje? Kwa juu mimi chenye nataka vraiment kabisa. Nataka kila kitu cha vitu yangu irudie. Sijui sasa itakuwa aje, itaendeka aje. Na kitu aliniambia kama ile pesa ilikufikia, sijui ilikufikia.
Ndio maana yake nimefika.
Yeah. Chenye mimi nataka ya utufanzie kazi, mimi mambo yangu arudie.
Hiyo kazi tutafanya. Hiyo kazi yako haina shida. Mimi nitakufanyia kazi kulingana vile unahitaji. Hata nasikia vitu zingine unaongelea kuhusu mara steel wire nini nini kwa tumbo. Hiyo haina shida. Hiyo pia ndakutibu. Utakuwa na shida yoyote kutoka hapo. Nitakupea dawa, utaenda utumie. Bora tu ufuate maagizo, utaitumia utakuwa sawa. Na vitu vingi tu nikifikiria hata haikuwa hiyo peke yake alikuwa amekupea.
Sasa
Kuna vitu mingi tu zingine.
Chengine sasa nani vitu yangu itarudia aje?
Vitu zako usijali. Vile nilikuambia jana vitu zako.
Kuna mahali umeweza kuongea kuna vitu mingi hakuwa amemfanyia, ni hizo tu. Ni kama ni gani zingine zenye maybe hatukuwa tunajua zenye amemfanyia zenye sisi hatujui?
Nikiingia kiundani sana, kuna vitu yani ni kama na hizi ni kama ni ukweli. Kuna vitu mwanamke yani kwenye mawazo yangu vile namcreate. Yani vile nimeinama hivi kama namuona vile yako. Ndugu yangu, ule mwanamke wako alikuwa mfupi kiasi hivi, mnono kiasi hivi, ama alikuwa aje?
Ni mfupi.
Na ni mnono kiasi. Ila hiyo mnasema mmekaa naye miaka ngapi bila mtoto, bila?
Tumekaa naye miaka 2 na nusu hivi.
Na umejiuliza kwa nini hujapata naye mtoto?
Hapana, nilikuwa naona tu nilikuwa na imagine tuko na mtoto pale, nilikuwa sema sijui labda mtoto atapatikanaga tu pole pole.
Kwa nakwambia hivyo. Sasa mimi vitu zinanikujia yani nikizihizi. Yule mwanamke wako ako na bwana mwingine. Ako na bwana juu ange sana wewe na ako na bwana.
Na Nimejua hiyo siku. Hiyo siku tulikuwa alituambia ngo iko na bwana alikuwa ananitumia. Si ndio ile wakati ananichukulia kisu.
Ndio akakwambia ako na bwana.
Aliniambia iko na bwana.
Alimwambia kama ako na bwana.
Juu ange sana yeye na ako na bwana mwingine. Na huko pia hata ameshaharibu.
Ai, nini?
Juu hivi vitu vya zimekuja, huyo bwana yake akajua kumbe alikuwa na we na alikuwa na huyu.
Oh, pia bwana yake ako kwa hii deal.
Ati?
Bwana ya huyo mwanamke ako kwa hii deal.
Ai.
Juu alikuwa anatoa hizi pesa akimpelekea.
Akipelekea bwana yake.
Akipeleka, yaani anatoa pesa kwa brother yangu anapelekea bwana yake.
Ndio waendelee, ndio walipe.
Sasa ameharibu huyu mtu huku chini.
Amechukua hizo mbegu zake, ameharibu hawezi saa, lakini uchawi
Kwani huyo mwanamke si ni mchawi?
Sasa yani hivyo namaanisha sio nikazaa.
Kuzaa unaweza saa, but kwa sasa yani vile mlikuwa mnaishi huwezi, lazima tu utumie dawa.
Kwa sasa hawezi zaa tena. Atumie ndio azae tena.
Uoshe tumbo yako, uoshe mishipa zako, ndio unaweza saa.
We?
Bure huwezi.
Mimi wakati mimi tunaishi pamoja tulikuwa sasa tule kwa watoto tulikuwa tuko nao.
Juu
Alikuwa ananiambia sio anaendaga wanampiga sindano kwa mganga ndio maana azaa.
huwezi.
We?
Huwezi saa. Ndiye alikuwa amekuchukua, amekupeleka mahali, amekufanyia vitu yenye hazifai. Maanake ulikuwa unakaa tu na yeye, unatumika tu.
Huyo mwanamke si ni mchawi? Sasa mbona mfanyie hivyo?
Ila yeye anafanikiwa kwa mafanikio yako na bwana yake. Anakuja hapo, sitaka kitoka amepotea, sitaka kitoka amerudi.
Ila ndani kapona.
Wewe utapona. Hiyo tukiingia ndani kwa dawa, ukiitumia kulingana vile na masharti inatumika, utakuwa sawa na utarudi normal vile ulikuwa.
Kando na hiyo, maybe kuna kitu ingine yenye alikuwa ameaffect huyu kwa maisha kando na kukosa kuzaa. Labda kuna kitu ingine.
Mimi kitu ingine naona hiyo sijui alikuwa anampea, hata kama ujue siwa inauanga mtu pole pole, haiwangi kiurahisi ati unaamka tu unakufa. So
Mwanamke ni mpenda maana unajua alikuwa ananifanyia mambo haya kweli.
Sikiza ulikuwa unataka daktari, sikiza waambiwe.
So kuna dawa tunaweza mpatia, inatoa,
Ya, inatoa steel wire.
Yaani natoa kabisa?
inasafisha utumbo wake wote, ikasafisha damu na akarudi normal vile alikuwa.
Alikuwa.
Yeah. Ndio maana tuko hapa, niko hapa kwa ajili ya hiyo apone. Na kando na hiyo tena, hata kama angekufa kwa hiyo stili wa nisha tena, kuna ajali mbele yake.
Yaani mwanamke anataka kuniua.
Eh?
Tena alikuwa amemjengea ajali tena.
Tena kuna ajali, kulikuwa na kuko na ajali mbele yake. Kando na hiyo.
Ai. Kwani huyo mwanamke si ni mchawi? No, kaa kwanza. Hebu kaa kwanza hapo utulie. Kaa kwanza.
Ujue
Hebu kaa utulie kwanza. Si ulikuwa sasa daktari amekuja, hebu kaa kwanza utulie.
Sikia hiyo vitu, sikia hiyo.
wewe utakuwa sawa, usikuwe na shaka
Kaa.
Ajali ya nini sasa? Kama ajali ya nini?
ya barabara.
What?
Kai.
Ai, sasa mwanamke si ni mchawi jamani.
Hata mimi nimeshtuka.
Sasa mbona alikuwa anataka kumfanyia hivyo brother yangu? Sasa mbona alikuwa anataka kumfanyia hivyo?
Sasa daktari, unaweza saidia aje?
Daktari sasa hiyo unaongea naamini kama ni kweli.
Sasa daktari.
Mimi kwa hivi sioni kukuaminia, ndakuaminia kama ni kweli kwa niambia.
Lakini mimi okay, according to me siwezi okay. Hamjaitaka kupata mtoto naye?
Maanake nimemuuliza kama umewahi mtoto na yeye.
Daktari, nani? Esther, shika tu hii simu mumalizie sababu.
Sasa daktari, sasa unaweza kutusaidia aje? Yaani sasa tunataka tu usaidizi wako maana hey, aki tumechoka. Yaani sasa tunataka usaidizi wako, tuambie kama utatusaidia.
Mimi nimekuja nitawasaidia kulingana na uwezo wangu, na napowasaidia maanake tulitanguliza maombi.
Ule mwanamke alikuwa ni mchawi.
Sisi tunakutibu, Mungu anaponya. Lakini niko na uhakika nikimpea dawa yangu, kama mnataka hizo documents zenu zirudi, hata
Na kila kitu chetu.
asitaisha kama 30 minutes kama hajarudi. Akichikuna, si mlikuwa unataka nyinyi mtadesign akule nyasi, achikune ama afanye nini, you are design, nyinyi ndio mtadesign kufanya hizo vitu.
Yaani tunataka alete hizo vitu hata kama kikula nini, yani si haituhusu, alete kwanza hizo vitu zetu, kila kitu.
Si ati nimesema hata kama ni nini, nataka juice one. Useme kitu kimoja, kama ni nyasi, kama ni kuchikuna,
Mimi nataka tu akikuja, yaani ajikune kabisa.
Sasa ukitumia hiyo dawa atakuja.
atakuja.
Sasa tukienda hata huko nini kubadilisha hizo majina, si watu wata nini? Watasema huyu mtu ni kama ni chizi ama
Sasa daktari mimi niko nataka nikuulize sasa, huyu mwanamke mimi sikuwa najua kama alikuwa ananitia sasa niliandika gari kwa jumla anipatie vitu ni vitu alinipatiaga ni kule ili nisiku nazaa.
Vile tu niliwaeleza jana.
Sasa mbona huyo mwanamke ako hivyo aki?
Sasa daktari, what we want sisi hapa according to mimi, we utamfanya akuje aje?
Sasa daktari,
Kwa sababu tunataka tupate hizo documents. We unaona utamfanya akuje aje? Mimi nataka kukaa hapa.
Yule mwanamke alikuwa ni mchawi,
Tutasaidika aje kwa hilo tu?
sio mtu wa kawaida.
Hiyo mimi nitawasaidia nikiweka dawa yangu vile huyu amesema anataka kuja kama anachikuna. Hivi hivyo ndo nitafanya.
Umetaka kuja kama Anawashwa washwa.
Yaani kabisa ajikune kune, yani hata sahi
Akipenda jikune kune sasa. Mtu wewe kama unaweza kufanya hivyo fanya hivyo.
kabisa.
Ajikune kama atafanya nini kwa anatani unaona mtu atanifanyia mtu ngapi?
Imagine, yani amuue brother, imagine huyo mwanamke.
Okay, tufanye hivi.
Hivi huyo mwanamke ana huruma kweli?
Daktari, uko na uwezo wa kufanya venye wanasema?
Yeah.
Kama atajikuna jikune. Ila mimi nipatie vitu yangu na
Dawa yangu nimepepa ika hapa.
Sasa daktari, fanya hivi.
mwanamke nilikuwa naishi naye kumbe ananifanyia mambo hayo.
Daktari, hii dawa ukiweka itatake how long? Sisi tunataka tujue tu hivyo.
Hii mnataka itake how long?
Wewe unataka aje? Nyinyi mnataka aje?
Kama inawezekana sasa hivi mimi nikapata vitu yangu ni sawa.
Unaona? Mi nataka yani kama nani na dakika nini ngapi? Nikisema dakika 30, dakika 30 ni nyingi sana.
Unataka akuje sasa, atakuja akijikuna ama atakuja na documents?
Akuje tu yani kama
So document anachikuna.
Anakuja na documents akiwa anajikuna.
Kama amepepa kwa mdomo.
Amebeba kwa mdomo hivi.
Mwanamke ni
sasa
Mikono atakuwa anachikuna.
mchawi kweli.
hiyo sasa iko sawa.
Siweke tuone sinema hapa saa hii mtu ajilete. Maka umeona hiyo mambo?
Nataka kuiona.
Hata mimi nataka kuona leo na macho yangu.
Hey, imagine huyo mwanamke anataka kuwa brother yangu. Hey!
Anza kuweka hiyo mambo haraka haraka.
Mtu anakutilia na usizae, anaua uzazi wa mtu.
Imagine.
Sasa si bora tu angemwacha mapema kama ai,
Mwanamke.
Na
sasa mbona huyo mwanamke ako hivyo?
Daktari, sema ingewezekana ufanye sasa hivi. Mimi nilimvumilia sana, nilimvumilia sana mwanamke.
uko na kitu yoyote ya kumuhusu?
Mko na kitu yote ya kumuhusu?
Yaani
Uko na kitu yoyote ya kumuhusu?
kuna nini iko wapi?
Nani ako nani, uko na kitu yote yake? Uko na kitu yote yake?
Nimeleta niko
Umekuja na nini?
Hebu iangalie kama uko nayo huko.
Hiyo ni kitu yote yake ni nini?
na nini hapa? Sijui.
Kwani umeiweka?
Yake ni gani?
Niko na
Uko yake ni gani uko na? Hii. Hii ni ya
Hiyo sasa.
hii itawezekana.
nini sasa? Hii ndio ilikuwa inaweka pesa.
Ni kitu nilikuwa naweka nayo
Hiyo ni ya huyo mwanamke.
Walikuwa wanaweka pesa hapa.
mwana kama
Ah, mimi sitaki kukuza kuza. Daktari shika.
Ni wewe mwenyewe utajileta kitoa achana nao.
hiyo ndio yake na wakiana nayo.
Wacha mimi niaje. Hebu shika hivi muanze kuweka hiyo dawa tuone. Haya.
Kitu nataka kutusaidie.
Tuone dawa zikiwa. My people be ready, my people, my people.
Mimi nikiona haya mambo yanafanyikiwa daktari, niko ready kukupatia, ndaongezea hata na pesa.
Tuone hii mambo.